Sana hujapata mwanaume wa kukuoa. Nuksi na mikosi imekuandama.
Mganga, lakini kuna jambo nilikuwa naomba nikwambie. Hii siri naomba usimwambie mtu yoyote yule, iwe kati yangu mimi na wewe tu. Sitaki hata Aisha ajue, ndio maana nimekuja huku peke yangu.
Ondoa wasiwasi. Kutoa siri ya mteja ni mwiko. Mimi huwa sitoagi siri ya kilinge changu. Usiwe na mashaka. Kwimbila, kwimbila, kwimbila kuche, kuchelele kuche, kuchelele kuche, kuchelele kuche, kuchelele kuche. Sha! Sha! Iye kumalila wawa iye. Kamata hii. Hakikisha hiyo nazi unakwenda kuivunja katika barabara iliyonyooka. Wakati unaivunja hiyo nazi, hakikisha hakuna mtu yoyote anayekuona wala kiumbe yoyote yule anayekuona wakati unavunja. Wakati unaivunja hiyo nazi, sema maneno yafuatayo: vifungo vyote katika mwili wangu vitoke, na swala la ndoa naomba linyooke kama barabara hii ilivyonyooka. Kisha unaivunja, hakikisha haugeuki nyuma.
Anko,
Naam.
mimi lengo la kufika hapa, kuna jambo ambalo nataka nikwambie, na jambo lenyewe ni adhimu sana. Nimeona si vema nikwambie kwenye simu, nimeona bora nifike hapa nyumbani nikwambie.
Ndio. Tokea urudi mjomba wangu, una kishindo kwelikweli yani. Yaani kishindo ambacho ulichokuwa nacho mjomba wako mimi da nafarijika sana, ila usiwe na shida, mimi mjomba wako nipo na tupo pamoja. Usiwe na shida, zungumza lolote unaliona lina nani, we zungumza.
Sawa mjomba, mimi sina mambo mengi, nahitaji kuoa.
Hivi hili jambo leo niambia kuna mtu mwingine analifahamu?
Hapana, nimemwambia tu Lola peke yake.
Sasa hili jambo fanya siri, hakuna mtu mwingine yote kumwambia. Unanielewa?
Sawa baba.
Unaona kilichompata mdogo wako Lola. Sitaki dadako alifahamu Aisha wala shangazi yako Bishola. Hata kile kitoto cha shangazi yako Kiapeche kisijue kabisa swala hili.
Mashallah. Mjomba, Mwenyezi Mungu akusimamie.
Tena mjomba, ikibidi niondoke na mke wangu kule South Africa napoishi, ila ni jambo moja tu ambalo natakiwa ni kwa nini nakuomba mjomba, nahitaji uwe mshenga wangu, uende ukaongee na ile familia ya yule binti. Ni hilo tu.
Mjomba, mimi nakupa pongezi kwenye swala hili hapo mjomba, mimi nakupa pongezi. Yaani hakuna shida. Mjomba ni mama na mama ni mjomba. Kwa hiyo swala hili hapo hakuna shida, mjomba wako nipo, ili swala nitalibeba kama mjomba. Sawa, hongera sana. Na kingine ni vijana wachache sana ambao wanaweza kufikiria wazo kama la kwako wewe. Vijana walio wengi wakitokaga safari, asilimia kubwa wanadondokea katika starehe. Sasa mjomba wangu, umelifikiria hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akusimamie sana, na mimi nipo pamoja na wewe. Mjomba, tokea urudi una muda mfupi sana, isiwe umekurupuka mjomba. Mtaa unaofahamu vizuri, maana mtaa tunaojua sisi kama wajomba zako tunaojua vizuri sana. Sasa isiwe ukawa umekurupuka mjomba. Huyo msichana unamfahamu?
Kilichompata Lola mdogo wako sio nakifahamu.
Ndio baba.
Naomba iwe siri. Nataka hii tulifanye siri na mambo yetu tuyapeleke haraka haraka. Tuyafanye mambo kimya kimya. Watu watakuja kujua baada ya jambo lote kufanya nini? Kukamilika. Na huyo bwana mwambie milango iko wazi, baba amekupokea, tuendelee na taratibu nyingine za ndoa. Sio, unaelewa mwanangu?
Sawa baba.
Tena nitakufanyia harusi kubwa mwanangu, ambayo wala hukuitegemea.
Ah, inshallah.
Zile nguvu zote za kwa Lola nitaziwekeza kwako.
We.
Ili waone.
Ondoa shaka, kwa sababu mwanamke mwenyewe ambaye ninayetaka kumposa ni mwanamke ambaye niko naye katika ulimwengu wa kimaisha kwa muda mrefu, na hakai hapa wala haishi mtaa huu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimekuja kukutaarifu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nawajua wasichana wa mtaa huu, haishi hapa.
Sasa anko, nataka nijue hiyo barua tunaipeleka lini na ni wapi?
Kwani siko tayari?
Yeah, yeye iko tayari na ndio maana nimekuja hapa nichukue ruhusa kutoka kwako.
Mwanangu, sio na wasiwasi. Mjomba, hizo nazo umezitoa wapi? Au nawe umeanza kwa mwizi sasa hivi?
Sijaiba, mimi nimemkuta mama kule barabarani anavunja nazi. Nikaamua bwana niziokote nije kuzistiri. Jioni tuje kupika ubwabwa.
Wewe nimwacha kulopoka hapa. Umeniona wapi?
Sikule barabarani nimekuta anavunja nazi umeziacha, mimi nikaja nikaziokota, nimeamua bora nije kuzistiri. Jioni tuje kupika ubwabwa na malage.
Bishola, unaona mambo yenu hayo sasa? Hali watoto wenu wanaumbua sasa hivi.
Wewe Peche, nenda kaitupe hiyo nazi.
Ah, zambi kutupa chakula eh. Zambi, mimi sizitupi we.
Wewe si nimekwambia katupe hiyo nazi?
Wewe ubwabwa na maharage mimi napenda wewe. Wewe unilishe chukuchuku mimi. Ah, wewe.
Katupe hiyo nazi wewe.
Ah, mimi
Wacha kumkaripia namna hiyo, si umevunja mwenyewe?
Mama shazoea kula vitu vya chukuchuku bwana. Mimi sili bwana. Mimi naziweka tu, mimi siendi kuzitupa.
Hatari, nyumba ina vituko jamani. Watu Watu mmenuna. Hatari. Sikia shangazi nikwambie. Pole bana. Kwa sababu huyu mwanao unamwelekeza, unatakiwa umchape. Mtoto ukimlea kimayai mayai, mambo yenyewe ndio yanakuwa hivyo.
Aisha, anyway acha tu. Amejua kunivua nguo huyu mtoto.
Mimi mwenyewe kuna siku kanikuta anachoma dawa jikoni. Anaanza ngenge, kaambia we, nakutaka nikusikie domo lako hilo, unaenda kulopoka. Mwenye huyo kanyamaza. Umesikia kaongea? Shauri yako. Alafu shangazi, naye kwa nini umefanya vitu vyako kwa siri siri mpaka kwenda kwa mtaalamu bila hata kunishirikisha?
Hamna lolote tu. Ni mambo yangu tu ya biashara ndo alonipeleka huko kwa mganga.
Hatari, pole. Mwana kumkuta ndo hilo limemkuta shoga.
Hivi dada, ndugu zako wote wapo au wametoka?
Wapo nahisi wapo uwani.
Na huyo mgeni wako mpaka saizi bado?
Tayari nishamwelekeza bodaboda na atamleta.
Na bodaboda akasema anapafahamu.
Ni bodaboda yangu ninamtumia mara kwa mara.
Haya, vizuri.
Nakuja.
Simama hapo hapo. Wala usisogeze kanzu lako kusogea ndani humu. Miaka mingi imepita sijakutia machoni Majaliwa. Halafu leo unakuja kwangu mimi. Wewe ndio umetumwa kuleta posa binti yangu. Kitu hicho hakikubaliki kabisa kwangu. Nilikuwa nakutafuta sana.
Baba, kwani kwa nini kinaendelea? Mimi mbona sielewi?
Huyu ndo babake Apete huyu. Huyu ndo alimtia mimba shangazi yako, halafu akamkimbia, akakimbia na mimba akakataa.
Majaliwa, ni wewe?
Kuwa makini. Angalia mbele.